Ikaonekana ni mradi wa kutukomboa wananchi, ilionekana ni mradi wa kusaidia watu waishio kwenye mazingira magumu. Lakini mimi kila nikiutazama ama ACT kila tukiutazama, tunaona ni mradi wa kukandamiza na kunyanyasa wananchi. Tunapewa kaya maskini ama kaya zisizokuwa na uwezo wanapewa 30,000 au mnapewa zaidi. Wameenda mbali zaidi. Hivi sasa kuna mradi wa usafi, wa kusafisha barabara, wa kusafisha makazi, wa kusafisha mifereji. Tunaambiwa watu wa TASAF ndio sehemu ya ajira yetu na bado tutalipwa 30,000. Lakini bado tunapigia makofi Chama cha Mapinduzi. Na ukumbuke hawa watu wanaosaidiwa na TASAF wengine ni watu wazima, wazee. Na wazee hawa wakishindwa kwenda kufanya usafi, wanaambiwa wawatoe watoto wao ama vijana wao waende wakafanye usafi. Huu ni unyanyasaji. Tunataka watoto wetu waende shule, lakini tunawatumia watoto wetu vibaya kwenda kufanya usafi, kuwasaidia wazee wetu ili waweze kuingiza angalau 30,000. Nikisema CCM oye, sema ui. CCM oye! Hawa ni msiba. CCM wametuletea msiba. CCM hawastahili kuendelea kuungwa mkono. Ndugu wana Tandahimba, ACT Wazalendo tuna swala zima la hifadhi ya jamii. Tunasema tutakapokuwa na sheria ama sera ya hifadhi ya jamii itasaidia wazee wetu wanapofikia umri wa kustaafu ama kushindwa kutekeleza majukumu yao, watalipwa pensheni ya kuweza kuwasaidia wapate kipato. Tuungeni mkono ACT Wazalendo ili haya yote yaweze kutekelezeka na tuweze kuishi kama watu wengine ambao walikuwa ni wafanyakazi wanalipwa pension wanapozeeka. We unalima korosho, huna kazi yoyote. Unapofikia kuchoka kufanya kilimo, maisha yako yanakuwa duni zaidi. Leo tuna nguvu, kesho hatuna nguvu. Amesema ndugu Imbombo hapa Mtemewa, tuwaunge mkono ACT ili tuweze kufanya mabadiliko kwenye sheria za nchi hii tutakapokuwa tunaongoza kwenye halmashauri zetu, tutakapokuwa tunaongoza nchi hii, kwa maana ya kuwa na rais na wabunge. Sijui mmenielewa au hizi changamoto kwenu hamna? Au hizi changamoto kwenu hamna?
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.